Wa afifu mutaaffifun dhu iyalin rajulun faqir, maana yake ni mtu ambaye ni fakiri, hana chochote, muhtaj, ni mwenye kuhitajiwa asaidiwe, lakini wallahi pamoja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yata huyo mtu yani hawafati watu, hawanyoshei watu vidole, hanyoshei watu mikono, pamoja na ufakiri wake. Kuna tofauti ya fakiri na maskini, tueleweni. Maskini anajua mimi kila asubuhi nitakula nini mchana, anayo matumaini ya kwamba atapata chochote. Kuna fakiri kuwaka moto kwake ni shida, lakini pamoja na ufakiri wake hawaombiombi watu. Yatamidu ala Allah, anamwegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kutoa, yeye ndiye anayekupa pasina kukutangaza. Allah atakupa, atakutangaza kwa nani? Wewe utapewa leo, kesho utatangazwa, bali kesho nyingine utakimbiwa kwa sababu umeonekana. Mwenye kujizuia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na ana shida, asiwaombe watu, kwa sababu anajua watu hawawezi wakamtosheleza. Tena ndugu zangu, Mtume anasema afifun mutaafifun, huyo mtu yani ametajawaza, hali yake imekuwa zaidi ya hiyo unayoitarajia. Afifun mutaafifun. Kisha Mtume anasema dhu iyali, mwenye watoto wengi. Ya kimaskini, hali yake ya kifukara, hajiwezi, lakini wallahi imani yake haimpi kwenda kuwaombaomba watu. Uislamu omba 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 ni mbaya. Mtume wetu anatuambia mtu mwenye kuwanyoshea watu mkono atafufuliwa siku ya Kiyama uso wake hauna nyama, na akasema alyadul marfuu, mkono ambao umenyanyuliwa, ay bi maana mkono unaotoa ni khairun, ni bora kuliko ule mkono ambao uko chini, asfal, mkono wa chini, bimaana mkono wenye kupokea.